Ingawa ni na uaskofu ulionao na utume ulionao, lakini bado unayo mamlaka ya kuonywa. Hata wewe unayo mamlaka ya kuonya pia. Hata mimi nionywe uonapo sitembei katika njia ya Mungu. Niko tayari kupokea maonyo na kumwelekea Mungu ni rehemu. Na mimi napenda maonyo kwa sababu yananiweka katika njia ya Mungu aliye hai. Asiyetaka maonyo si wa Mungu. Mtumishi yeyote asiyetaka kuonywa huyo ni wa shetani. Mtumishi yeyote asiyetaka kuonywa huyo ni wa shetani. Narudia tena kusema, mtumishi yeyote aonywae, aambiwaye ubaya wake kupitia neno la Mungu aliye hai, halafu anakasirika, hataki kuonywa, huyo mtumishi ni wa shetani. Kuonywa ni tabia ya waenda mbinguni. Kusahihishwa ni tabia ya waenda mbinguni. Mungu wetu anatuonya kila kunapoitwa leo. Wewe mzazi unamuonya mwanao kila kunapoitwa leo. Sasa wewe ni nani hata usionywe? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Neno la Mungu ni maonyo. Kwa hiyo Yesu aliwakemea Mafarisayo waziwazi, hakuficha, hakusema ole wenu ninyi watumishi kina nani. Walifunuliwa na ubaya wao, ni wanafiki, wanafanya moja mbili tatu ili waokolewe mioyo yao, kama ni watu wa kuamini, ili watu wanaowazunguka waweze kufahamu ubaya huo na wajitenge nao. Paulo anaweka wazi bayana ya kwamba Dema aliniacha. Ina maana hapo kwanza Dema alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai, aliyetumika pamoja na Paulo, lakini baadaye Dema akabadilika akaufuata ulimwengu. Sasa Paulo anajaribu kumwandikia Timotheo, anamwambia jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda nini? Ulimwengu. Na kama ilivyo watumishi wengi walioupenda ulimwengu, kazi yetu ni kuwafunua kupitia neno la Mungu ambalo limeainisha namna gani tupasavyo kuenenda. Watumishi wengi wameupenda ulimwengu kama Dema. Sasa hebu fikiri kama Paulo angelisema jitahidi kuja kwangu upesi, kwa maana kuna mtumishi aliniacha akiupenda ulimwengu. Ni nani? Je, kama amekuja kwangu mimi Timotheo kwenye kanisa ninaloangalia, je, kama akija na kuharibu? Lazima atajwe ili watu waweze kujiepusha naye. Wewe si Mungu hata usionywe. Bwana Yesu atusaidie. Paulo anamtaja Dema, lakini si hivyo tu, Himenayo na Iskanda wanatajwa mahali hapa, ya kwamba Paulo amempa shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Sasa wewe ni nani ambaye unamtukana Mungu waziwazi, unayehalalisha dhambi ndani ya madhabahu yako eti kisa ni kanisa lako? Sikiliza, ukisikia mchungaji anasema hili ni kanisa langu, ujue huyo hajamjua Kristo Yesu. Kanisa sio la kwako, ni la Bwana Yesu, na kanisa litakalonyakuliwa ni moja. Elewa maandiko. Imani hii ni Yesu aliyoianzisha. Kama unamtumikia Yesu aliye hai, lazima ukubali kufuata standardi za kimungu. Hatuhitaji modernity katika wokovu. Hatuhitaji ukisasa katika wokovu. Usijifiche katika mwamba wa kuhubiri Injili ili hali bado haujakubali kumfanania Yesu Kristo.